Mtazamaji, kama unavyoweza kuona hapo ni viongozi mbalimbali wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa hapa Shekilango jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko hapa Shekilango kama ambavyo unaona hawa ni wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wamejitokeza kutokana na wito wa mwenyekiti taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe, wakiwa eneo hili la Shekilango kwa ajili ya maandamano ambayo yalitangazwa hapo awali. Siku ya leo maandamano yameanzia maeneo mawili tofauti, mengine yametoka kule Buguruni, mengine yameanzia Mbezi. Tuko hapa kuzungumza na hawa wanachama kidogo. Ngoja nizungumze na mama hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Hongera sana.
Asante.
Naona umejitokeza. Umeanzia wapi leo?
Nimeanza Buguruni.
Umeanzia Buguruni. Ujumbe wako ni upi katika maandamano haya?
Ujumbe wangu ni kupinga bei ya kupanda bei ya vyakula na kusukuma nani kufuta miswada mibovu iliyopo ndani ya bunge letu.
Dada, habari yako?
Salama kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Jennifer John Msama.
Umetoka wapi dada?
Nimetokea kata ya Kitunda.
Oh, naona umejumuika na wanachama wenzako kwenye haya maandamano. Ujumbe wako ni upi kwenye haya maandamano?
Ni kwamba tunahitaji katiba mpya tuweze kupambana wananchi wote, tuweze kupata huru wa kweli na tusimamie haki.
Shikamoo.
Hapo jambo.
Jambo, unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Pili Shija.
Naona umejitokeza kwenye haya maandamano. Kwa nini umejitokeza kwenye haya maandamano?
Kuna kitu kinachonisumbua rohoni kwangu.
Hebu kitaje Watanzania waweze kukiona kitu gani hicho?
Kuanzia sukari imepanda bei, mafuta yamepanda bei, nauli za gari zimepanda.
Kwa hiyo una ujumbe gani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi nataka watusaidie kitu hicho, zipungue bei.
Kwa nataka bei zipungue za bidhaa,
Saa nyingine kwenye 1800 au 2000 au 3000 ipungue angalau iwe buku.
ishuke bei,
Ishuke kidogo bei.
maana bei iko juu.
Bei ipo juu, inatumiza, mafuta yapo juu, kila kitu juu, na watoto wanasoma kwa shida.
Mama Samia afanye nini?
Mama Samia atufanyie mchakato.
Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Thomas.
Naona umejitokeza kwenye maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ujumbe wako ni upi?
Ujumbe wangu ni kwamba apunguze kodi, gharama zimekuwa nyingi za maisha. Kwa watu sometimes wanashinda
Unaweza kutoa miwani kidogo watu wakuone?
macho yanauma.
Macho yanauma. Kaka, habari yako?
Fresh.
Vipi, naona umejitokeza kwenye maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ujumbe wako ni upi?
Ujumbe wangu mimi kama hivyo viada, vitu vimepanda bei, hata gharama za mafuta zenyewe natukosti vile vile.
Vitu vimepanda bei.
Na mafuta vile vile natukosti bodaboda.
Bodaboda mnateseka. Kwa ujumbe wako ni upi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Waangalie mikakati jinsi ya kufanya, na inawezekana tushushie bei.
Habari yako kaka?
Safi safi.
Hongera, naona upo kwenye haya maandamano ya Chadema.
Asante sana, nashukuru sana.
Poleni sana.
Asante sana.
Umeanzia wapi?
Mimi nimeanzia Buguruni.
Umeanzia Buguruni.
Ndio.
Lengo lako ni nini hasa kwenye haya maandamano?
Lengo letu la maandamano haya, cha kwanza, miswada ile mitatu ambayo wanataka kuipeleka bungeni. Ile miswada iko ina utata.
Miswada ipi? Watanzania wengine pengine hawezi kufahamu ni miswada gani?
Miswada ya kuunda, tunataka tume ule ya uchaguzi. Tunataka katiba mpya. Hivyo vitu sisi wananchi tumeonyesha kwamba hivyo vitu tunavitaka kwa sababu hivyo ndio vitatuboresha maisha yetu. Maisha yamekuwa magumu. Kingine nacho bei za bidhaa panda.
Bei za bidhaa zimepanda.
Mfano sukari. Sasa hivi watu hawanywi chai. Wanaishia kula miwa tu. Wengine kabisa chai hawanywi.
Kwa hiyo ujumbe wako ni upi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia?
Wajitahidi waweze kushusha vitu bei ili maisha ya watu wa kawaida waweze kufurahia maisha ya Tanzania.
Kwa bei iko juu.
Bei iko juu ya sukari.
Unafikiri jambo gani labda lingefanyika ili kuhakikisha kwamba bei za bidhaa zishuke chini?
Mimi nafikiri ni kukaa mezani na viongozi kuangalia mifumo mipya ya uongozi vile vile ibadilishwe. Kwa sababu mifumo ya uongozi ni mibovu. Inafanya vile vile maamuzi hayachukuliwi. Kwa mfano mpaka sasa bei ya sukari imepanda, watu wanapiga kelele lakini maamuzi hayachukuliwi.
Wadau wengine wanasema Mama Samia Suluhu Hassan ni mama mwema mpaka ameruhusu haya maandamano yaweze kufanyika. Unafikiri hiyo kauli ni njema au basi tu watu wanazungumza?
Ndiyo, ni njema kwa sababu ni kipindi cha muda mrefu sana hatujafanya maandamano. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya wananchi kuonyesha ni kitu gani wanacho moyoni mwao. Kwa sababu ya ugumu wa maisha waliokuwa nayo, ndio maana wameamua kujitokeza kuonyesha jinsi gani nchi yao wanaipenda, lakini matunda awali.
Matunda yaliyo na watu wachache tu. Kwa hiyo kila Mtanzania anatakiwa ale matunda ya nchi hii, kwa sababu nchi hii ina rasilimali nyingi sana. Lakini hatuoni maisha yamekuwa magumu.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, kama ambavyo tumezungumza na huyu mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ngoja tusogee mbele kidogo tuzungumze na mwanachama mwingine na yeye ana ujumbe gani? Mama, habari?
Nzuri.
Naona upo kwenye maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Nipo kwenye maandamano.
Ujumbe wako ni upi hasa?
Yaani mimi ujumbe wangu unachotaka ni maisha yamezidi kuwa magumu sana. Vyakula vimepanda bei, masomo nayo yamekuwa magumu, hospitali nayo kumekuwa ishu. Kwa hiyo tulikuwa tunachoomba kwa kina, kama kwa sisi kina mama yani ndio tunaumia zaidi kuhusu katika masuala ya watoto, masuala ya shuleni, kwenye masuala ya uzazi. Umeona kama sasa hivi ukaenda hospitali, ukaenda kujifungua, ukijifungua kwa njia ya kawaida unaambiwa utoe hela 80,000. Pengine ile 80,000 hauna. Pengine mtu hana kazi, hana kibarua, maisha yake yani anaganga tu njaa. Je, wewe unavyoenda pale hospitali na ile hospitali ya serikali utavoniambia mimi nitoe 80,000, naitoa wapi? Nikijifungua kwa operation naambiwa nitoe hela 250,000. Je, nitapotoa hela 250,000 mimi naitoa wapi? Na kati maisha yangu ndio yashakuwa magumu, sina kazi, sina kibarua, nafanya biashara labda nachoma chapati. Zile chapati naweza pata faida shilingi 5,000. 5,000 ile nyumbani labda na watoto wanne. Natumia nini kuanzia asubuhi mpaka jioni? Inakuwa ni kizi. Yaani kwa sasa hivi, yani kwa kweli, yani mama tu atuonee huruma.
Mama afanye nini? Mama Samia Suluhu Hassan afanye nini?
Yaani nataka atuboreshee maisha kidogo, yani uchumi kidogo, atufanyishie uwe wepesi. Alafu la pili, ombi langu mimi naomba na hospitali vile vile atupunguzie gharama, na mashuleni vile vile atupunguzie gharama.
Asante, asante sana.
Wakati wote tunakumbusha wewe Mtanzania ya kwamba haya ni maandamano ya amani kabisa yanayoshirikisha Watanzania wa kila aina, yaani mpaka jeshi letu la polisi. Mungu wetu awabariki kwa kutusindikiza katika kudai haki, lakini pia waandishi wa habari tunawashukuru katika kupeleka ujumbe wetu kwa mama kwamba hali ni mbaya mtaani.
Naitwa Charles Makaro Mwasi.
Umeanza wapi katika haya maandamano?
Naanzia Buguruni.
Umeanza Buguruni. Kwa nini umejiunga na wanachama wenzako kwenye maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Tunataka tunadai haki yetu.
Haki gani unaidai?
Katiba.
Katiba mpya. Kuna mapungufu gani kwenye katiba iliyopo sasa?
Hatutendei haki.
Haki kama haki gani labda?
Vitu vinapanda, mambo mengi.
Maanake gharama za maisha yamepanda juu
sana, mara mbili mara tatu.
Kaka, habari yako? Naona mbele yangu. Mimi nashukuru kaka. Linasomeka kodi, tozo, ushuru ni kikwazo kwa wananchi. Una ujumbe gani?
Mimi ujumbe wangu kwa siku ya leo, kauli mbiu yangu kwanza, iwe mvua ya moto, hatutoki, hatukimbii, hatujifichi. Tupo, tutapambania taifa kwa ajili ya kubadili hivi vitu ambavyo vimeorodheshwa hapa.
Mama Samia leo amewaruhusu wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo muandamane. Uone amefanya jambo zuri Mama Samia?
Kwanza hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa akili Mama Samia ya kuturuhusu wananchi wake kwa ajili ya kufikisha kero. Na hii safari ni moja kwa moja hadi Umoja wa Mataifa kufikisha kero zetu.
Asante sana.
Nashukuru sana.